Kama nilivyokuwa na eleza, gati letu lina urefu wa mita 315 kutoka hapa mpaka hapa na lina mita 20 kutoka hapa mpaka hapa.
Sawa sawa,
Litakuwa lina uwezo wa kuhudumia meli 3 mpaka 10 kulingana na ukubwa, na pia litakuwa lina uwezo wa kuhudumia wavuvi wadogo ambao gati letu limezingatia kupungua na kujaa kwa maji. Kutakuwa kuna ngazi maalum kwa ajili ya kushushia mizigo, lakini pia kutakuwa kuna soko la kuuzia samaki hapa.
wapi? Onyesha.
Hii ni eneo la soko, lakini hili ni eneo la kuhifadhi samaki na sehemu ya kuzalishia barafu, ili kuanzia hapa mpaka hapa.
Sawa,
Lakini kutakuwa kuna tawa kwa ajili ya kuendeshea meli ya mawasiliano, lakini kutakuwa kuna jengo la utawala na kutakuwa kuna sehemu kwa ajili ya maji yatakayokuwa yanatumika kutengenezea barafu, maji safi.
okay.
Kwa hiyo kutakuwa kuna mtambo wa kuchuja na kutengeneza maji safi. Lakini pia kutakuwa kuna mtambo kwa ajili ya kuwezesha majanga kama moto, kwa ajili ya kuzima moto. Lakini pia kutakuwa kuna kituo kidogo cha kuzalisha umeme. Bandari hii inahitaji nishati.
Kiasi gani?
Kutakuwa kuna uwezo wa kuzalisha KVA 1250. Lakini pia kutakuwa kuna jengo la nitrogen. Hili ni mahususi kwa ajili ya kusafishia mabomba yatakayokuwa yanahudumia mafuta machafu. Lakini kutakuwa kuna sehemu ya kushushia mafuta na matanki ya mafuta yenye uwezo wa kuhifadhi cubic mita 4000. Lakini pia kutakuwa kuna karakana kwa ajili ya matengenezo ya meli, lakini kutakuwa kuna eneo la kutengenezea meli. Hapa kutakuwa kuna eneo kwa ajili ya uchafu wote unaozalishwa kabla ya kurudi baharini utakuwa ukisafishwa, waste water management. Kwa hiyo kwa kifupi, waheshimiwa wabunge, hii ndio bandari yetu itakavyoonekana.
Mimi naitwa David KIANZILE, ni mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo. Tulikuwa na ziara katika mkoa huu wa Lindi. Jana tulikuwa kule Nachingwea na leo tuko hapa Kilwa. Kimsingi Kilwa tulikuja kwa ajili ya kukagua ujenzi wa bandari ya uvuvi ambapo serikali imetenga au imeallocate pesa bilioni 282 kwa ajili ya ujenzi wa bandari ili kuongeza kasi ya uvunaji wa rasilimali zilizopo kwenye maji na hivyo kuweza kusaidia ukuaji wa uchumi, kuongeza fedha za kigeni na kusaidia wananchi. Kama mnavyokumbuka, serikali hii pamoja na maeneo mengine imejielekeza katika kutafuta ajira takriban milioni 8, lakini zaidi imeamua kuzifanyia kazi sekta zile ambazo zinaajiri watu wengi zaidi: kilimo, mifugo, uvuvi pamoja maeneo hayo matatu, kwa sababu huko ndiko Watanzania wengi sana wameajiriwa. Kwa hiyo tulikuwa hapa tumepata kazi ya kuzungumza na mshauri mwelekezi pamoja na wizara kwa ujumla, wametueleza mipango yao na tumejaribu pia kueleza changamoto ambazo tumeziona za hapa na pale. Kubwa zaidi, tumetoa msisitizo wa kipekee kasi ya ujenzi wa bandari hii iongezeke ili wananchi wanaosubiri kuona utekelezaji wa jambo hili waanze kunufaika si muda mrefu.
Kumalizia tu kwamba nimechukua maoni mengi sana pale juu ya tahadhari ya matumizi ya pesa, lakini pia vile vile juu ya ubora mbili, lakini pia vile vile mmetusisitiza juu ya kasi, hasa tukizingatia ni mradi ambao tunadhani Mheshimiwa Rais aje kuuzindua kabla hajaja tena kuja kuomba kwa mara ya pili inshallah. Hilo tutalizingatia sana mwenyekiti, ubora, kasi na matumizi ya fedha yaweze kwenda vizuri. Lakini nataka nikuhakikishie na wenzetu wa TPA tunajipanga kuifanya hii bandari iende kibiashara sana ili iweze kuleta tija kwa taifa letu, na kama kutakuwa na jambo lingine lolote la namna ya tutakavyokwenda pale mwisho, mwenyekiti, taarifa tutaileta kwenye kamati ya Bunge.
Ambalo la kuboresha katika kazi zetu hizi. Asante sana.
Ujenzi wa bandari ya uvuvi utagharimu shilingi bilioni 286.0, gharama hizi zikijumuisha shilingi bilioni 1.4 za upembuzi yakinifu, shilingi bilioni 266.7 za usanifu wa kina na ujenzi na shilingi bilioni 13.7 za mshauri elekezi kwa ajili ya usimamizi. Katika utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bandari ya uvuvi, jumla ya shilingi bilioni 41.4 zimetumika katika hatua mbalimbali za mradi. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 1.4 zilitumika kwa ajili ya upembuzi yakinifu na shilingi bilioni 40.0 zimelipwa kwa mkandarasi wa usanifu wa kina na ujenzi, ikiwa ni malipo ya awali sawa na asilimia 15 ya shilingi bilioni 266.7 ambazo ni thamani ya mkataba wote. Aidha, katika mwaka wa fedha 2022 2023 wizara imetenga kiasi cha shilingi bilioni 50 kutoka fedha za ndani kwa ajili ya kuendelea kulipa gharama za mradi huu. Vile vile serikali itaendelea kutenga fedha katika mwaka 2023 2024 ili kukamilisha mradi.
Naitwa Saidi Ali Timamy, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kilwa. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilwa tunapenda kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta miradi mingi wilaya ya Kilwa. Mmojawapo katika miradi aliyoleta ni kama huu wa bandari wenye thamani ya milioni 260. Kilwa iko salama, tunashirikiana vizuri chama na serikali. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea miradi hiyo mingi wilaya ya Kilwa, na tunaomba kama kutakuwa na miradi mingine, Kilwa kuna fursa nyingi na Kilwa kuna eneo kubwa, tunaomba mtupitie Kilwa na mtuangalie sana Mheshimiwa Waziri.